Hii ni Toka Zamani TV na leo tuko katika maeneo ya uwanja wa Majimaji ambapo mtanange baina ya Azam Sport Club dhidi ya Simba utapigwa katika dimba hili la uwanja wa Majimaji. Na hapa tuko maeneo haya kwa ajili ya kuongea na mashabiki ili kupata maneno mawili matatu kuhusiana kuelekea mchezo ambao utapigwa kesho majira saa 9:30 alasiri. Na hapa nipo na shabiki wa Yanga.
Kiukweli napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi tuliofikia, lakini ni waahidi makubwa na tunaenda kufanya makubwa kwa sababu lengo letu sisi ni kuwakilisha nchi. Umeona? Ndio maana tumeanza leo na biashara, kwa hiyo tunasubiri mshindi atakayepatikana kesho, yoyote yule tutapambana naye.
Nini kinachokupa unachojiamini zaidi? Nini kinachokuaminisha zaidi kuelekea mchezo wa fainali kati ya mtu yoyote ambaye atashinda hapo kesho?
Kinachoniaminisha kwamba kikosi changu kiko vizuri. Kikosi kipo vizuri kabisa na wamepata maelekezo mazuri kutoka kwa kocha. Hivyo basi naamini tutafanya makubwa.
Mashabiki wengi wa Simba wanaamini kwamba nyinyi mlikimbiza timu yenu uwanjani na baada ya kushinda mchezo wa leo, kesho wao watapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo huo ili akutane na wewe katika fainali ya Azam Federation Cup. Unawaambia nini mashabiki wa Simba wanaosema kwamba nyinyi mliwakimbia?
Hapana, sisi hatukuwakimbia, ila kama kushuhudia kama sisi kweli tulikimbia au hatukukimbia, naamini tutakutana finali. Yaani tunaombea wao kesho washinde ili tukutane finali, tuwahakikishie kwamba sisi hatukukimbia uwanjani, ila kwamba tuna kitu chochote tunacho.
Bwana, shukrani. Huyu alikuwa ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambapo tulikuwa tunaangazia mchezo ambao umekwisha dakika 90 katika mji wa Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Na baada ya kumalizana na shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, saa hizi namtafuta shabiki wa klabu ya Simba kuelekea mchezo wao wa kesho. Brother, samahani, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Siasa.
Nini kinachokupa imani zaidi au kinachokufanya uvae jezi ya Simba wakati wote? Nini kinachokupa nguvu zaidi?
Kinanipa nguvu kwanza, kikosi changu na kiamini, ndio maana napata nguvu ya kuja kuiangalia hii timu ya Simba. Na ndio maana nimetoka kijijini mbali, nimetoka Ligela huko na Maoka, wilaya ya Namtumbo.
Umetokea wapi? Ni nauli shingapi kutoka Ligela mpaka hapa manispaa ya Songea?
Nauli ni 7,000.
Ni mchezaji yupi ambaye unatamani kesho au siku zote za maisha ulikuwa unatamani kumuona kwa macho yako na kesho unaelekea kumuona? Kwanza tiketi umeshapata?
Ya tiketi nimeshapata.
Ni mchezaji yupi ambaye anakuvutia zaidi ambaye amekushawishi kutoka Ligela mpaka kuja manispaa ya Songea?
Kwanza Chama namkubali sana. Wa pili Bernard Morrison namkubali sana. Akifuatia Luis Miquissone. Au wachezaji mimi wananiingia sana rohoni kwangu. Na ndio maana nipata pressure ya kuja kuangalia live ana kwa ana.
Kuna mshambuliaji wa klabu ya Azam ambaye anaitwa Prince Dube ambaye anaongoza kwenye nafasi ya wafungaji bora akishindana na John Raphael Bocco. Uwepo wa mchezaji huyu katika klabu ya Azam hapo mchezo wa kesho unamwogopa kiasi gani?
Hapana, siwezi nikamwogopa. Kwanza nawaamini mabeki wangu wapo vizuri, watapambana mpaka Dube asipate nafasi ya kupiga goli.
Shukrani sana. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba ambapo tumekuja kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo ambao utapigwa hapo kesho katika dimba hili la Majimaji katika manispaa ya Songea. Langu jina naitwa Sadati, ni check kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, lakini usikose kusubscribe YouTube channel yetu kama Toka Zamani TV.
Wewe shabiki wa Azam, shabiki wa Yanga?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Poa basi, Yanga mmeshinda leo, mnaenda fainali. Wewe unataka kukutana na nani kati ya Simba na Azam?
Yoyote akijitokeza mbele yangu mimi. Ila kwamba Yanga yaani Yanga kwanza ishatangulia. Ila kwa maamuzi ya kesho dakika 90 yoyote atajitokeza mbele yangu mimi, mimi niko tayari kwa kupambana.
Ngoja kwanza. Kwenye yoyote hapo. Mbona kama bado unatetemeka hivi yoyote yani?
Temeki. Iwe Simba iwe Azam, sana sana mimi natamani Simba nikutana naye.
Oya kina Lali Bwali yani.
Wale mimi ndugu zangu tu kabisa, nimecheza nao mara ngapi kwanza? Na hakuna kitu kilichofanyika, lakini kwamba mimi napenda kwamba Azam yaani aruzi kidogo. Ila mimi yaani tabia yangu mimi au roho yangu mimi napenda kukutana na Simba. Ndio.
Inasemekana Yanga wanakuwa wakali sana wakicheza kwa Mkapa pale, labda wakicheza na Simba kwa Mkapa, lakini wakitoka nje ya pale mechi inaenda kupigwa Kigoma kule. Unahisi kule unaweza kumpiga Simba Kigoma?
Kule ndo nyumbani kwangu kabisa ni. Kule ndo nyumbani kwangu kabisa, ndo nilikuzaliwa. Kwa hiyo kule Simba hatoki.
Nini ambacho kinakupa jeuri wewe?
So na asilimia 100% kwamba mimi mwangu nashinda kokote kule.
Umeelewa? Kama leo nilivyomuonyesha biashara, maana biashara tayari yashatoka kwenye mashindano haya. Kwa hiyo Yanga ameshatangulia, ina maana Yanga kwa sasa anakaa kesho anamwangalia zaidi zaidi sana, tunamwangalia ni Simba. Simba avuke, tukutane na mimi.
Unamzungumzaje Yacouba Songne?
Bonge la steka sana yani. Kwa hiyo na sisi tunamwombea kila la heri yani, hata mechi ya Simba tarehe 3 naomba amuke vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa ajili ya tarehe 3 pamoja na fainali yenyewe ya kombe la FA.
Mwisho wa siku unawaambia nini sasa mashabiki wazee wa Yanga Tanzania nzima ambao watakuona leo?
Mimi nawaomba muunganiko, tuwe letu moja na timu yetu izidi kusonga mbele zaidi, kwa sababu saizi kwanza saizi tunajipanga, tunaenda kwenye uchaguzi. Umeelewa? Na bosi wetu saizi inaonekana kwamba kadi yake ishalipiwa ya wanachama, ina maana saizi ni morali ule ule.
Au vipi? Jina lako nani tena?
Mimi naitwa Matola Mohamed Msenda.
Bwana, unaambiwa mpira hauna jinsia. Yaani popote kwenye mpira utakuta wanawake, utakuta wanaume. Huu ni mchezo ambao unapendwa na jinsia zote. Mbele yangu yuko dada hapa mrembo mzuri, amekuja uwanja wa Majimaji. Kwanza nataka atuambie kaja kufanya nini hapa nje. Kuna mtu kamfuata au ni mpira umemleta? Dada, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Lightness Mapunda, mkazi wa Songea mjini.
Kazi ya Songea mjini, mapunda mapunda mengi sana. Nini kimekuleta hapa uwanja wa Majimaji?
Nimefika hapa kwa ajili ya kukata tiketi ili kushuhudia mechi ya Simba kesho, na mimi ni Simba.
Ala, shabiki wa timu gani wewe? Simba. Si Yanga ametangulia fainali ya FA. Ungependa kukutana nao au Azam akutoe tu hapa yaishe?
Nataka nikutane na wao Yanga na nawatamani kwa hamu zote na wajiandae.
Sababu gani?
Kwa sababu tumejipanga na ushindi lazima tuuchukue na ni wa kwetu.
Unaambiwa usianze kufikiria tatu wakati mbili yenyewe hujaikuta. Kesho na kibarua hapa na Azam kwanza. Unaizungumziaje Azam ambayo unaenda kukutana nayo?
Azam sina cha kuambia zaidi cha kuambia wajipange, kwa sababu na sisi pia tumejipanga na huu ubingwa kesho ni wa kwetu. Kwa hiyo tunawaambia Yanga huko waliko wajiandae, tutakutana.
Yanga anakuambia kwamba sisi Simba tunataka turuke nao ili tuwaonyeshe kwamba sisi ni nani kwao. Yanga ndo wanaposema, sio mimi. Wewe unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wanaamini hivyo kwamba wanamuweza Simba?
Nawaambia bado kutufikia, bado kutuweza kushindana na sisi bado sana. Wakae tu wasubiri matokeo, dakika 90 ndio zitaongea. Sisi hatuwezi kuongea sana, sio ongeaji.
Au vipi? Hebu wachambe kidogo wale mashabiki wa Yanga ili waelewe, kwamba wakujue kwamba wewe ndo mama Simba, afu waambie kitu.
Ndio.
Wachambe kidogo mashabiki wa Yanga kwanza. Wachambe kidogo.
Mimi si wachawi, ila tu unawaambia wasilie yani. Wasilie wala wasiweze kufanya kitu chochote kibaya kwa sababu hii game hawaiwezi. Yaani kama vipi wakatafutie shughuli zingine za kufanya, lakini Simba waache kama Simba kwa sababu Simba ni Simba, hamna kama Simba.
Alafu nikuibie siri moja. Kuna watu wengi wadada wanaachwa na waume zao kwa sababu timu tofauti. Wewe shemeji mko timu moja? Shemeji mko timu moja?
Sina shemeji.
Ah. Bwana, mwisho wa siku unawaambia nini mashabiki wenzio wanawake kuelekea mchezo wa kesho kati ya Azam na Simba hapa, ambao wanawake wengi wanakuwa sio watu ambao wanajitokeza sana kwenye viwanja. Wewe umejitokeza kutafuta tiketi, unawaambia nini wanawake wenzio kuelekea mchezo wa kesho?
Wanawake wenzangu na ningependa kuwaambia kesho wajitokeze kwa wingi, tuje kuisupport Simba yetu. Especially wanawake wa mkoa wa Ruvuma tujitokeze kwa wingi sana kuja kuwakilisha mkoa wetu pia, kwa sababu tumepata fursa, wachezaji wa Simba wamefika kwenye wilaya yetu, kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo wanawake tujitokeze kwa wingi, ambao hawajakata tiketi, tiketi bado zipo. Ningependa kuambia waendelee kuja hapa, waje wachukue tiketi ili kesho mapema sana tujaze uwanja wa Majimaji kuisupport timu yetu ya Simba.
Wewe umepata tiketi?
Bado lakini nipo kwenye foleni, lakini ndo nimekuja kuchukua tiketi.
Mimi nakuombea kila la heri.
Amina.
Mambo.
Poa.
Sogea huko basi dada mzuri mzuri. Inakuwaje?
Poa.
Jina lako nani?
Fauzia Sharon.
Wewe shabiki wa timu gani Fauzi?
Simba.
Simba kabisa, Simba yenyewe wenyewe. Mchezaji gani pale Simba unamkubali sana?
Chama.
Eh?
Chama.
Chama cha Mapinduzi au chama gani? Hebu utaja jina lote, chama vipi yani? Au chama zile za watoto, chama vipi yani?
Clatous Chama.
Bwana, kesho unaenda kucheza na Azam hapa. Unazungumziaje mchezo huu?
Yaani kesho panapo uzima tunachukua ushindi.
Na Yanga tayari katangulia fainali, kuna na Yanga anakutaka kinoma noma.
Ah, hatuwezi.
Kweli? Unajiamini nini? Nini kinakuaminisha?
Tunajiamini. Kwanza Simba tunajiamini, wanawake wa Simba tunajiamini. Kwa hiyo kesho ushindi wa kwetu.
Alafu ngoja nikwambie kitu sasa. Rais wa nchi mwanamke, CEO wa Simba mwanamke Barbara. Afu wewe shabiki wa Simba mwanamke pia vile vile. Hem, tamba kidogo kuhusiana na timu yako. Tamba.
Ndio hivyo, yani kesho tunachukua ushindi mapema sana. Dakika 10 za mwanzo.
Wewe unampiga Azam, unaenda kumpiga Yanga.
Yanga tunampiga, Azam tunampiga.
Safi kabisa.
Safi yani.
Mwisho wa siku una neno gani kutoka kwako kwenda kwa wanawake wenzio mashabiki wa Simba Tanzania nzima, unawaambia nini?
Naomba tu tuendelee kujitokeza na kesho tuwe na hamasa kubwa.
Ni hivyo tu.
Au vipi? Majina yako tena?
Fauzia Shalon.
Uzia?
Shalon.
Oh, inakuwaje?
Poa poa poa.
Baridi. Shabiki wa Simba wewe, bila shaka.
Poa poa kabisa. Mimi ni hivyo kama ambavyo unaniona na kitambulisho ninacho kabisa.
Au vipi?
Si mpaka kitambulisho.
Mchezaji gani Simba unamkubali zaidi wewe?
Mimi pale naokubali ni wote. Lakini sana kabisa kuna mtu mmoja pale anaitwa Luis Jose Miquissone. Chinga boy Makondo wa Msumbiji hapo.
Kwanza wewe jina lako nani na umetokea wapi? Maana hujajitambulisha.
Mimi naitwa Nasolo Musa, na leo ni mkazi wa hapo na leo Majengo.
Bwana Nasolo, kesho naenda kutwanga na Azam. Azam ambao wanatamani sana ile kombe lichukue kwa sababu wanaamini kwamba washakosa ubingwa wa ligi kuu. Kombe hili wamelitolea macho. Unahisi tunaenda kutazama mchezo wa aina gani ukiwa kama shabiki wa Simba, shabiki wa soka?
Kama shabiki wa Simba naona mchezo utakuwa mgumu kwa timu zote, lakini mimi na uhakika kabisa na mwenye kikosi kizuri ndo atakayeshinda. Na hicho kikosi kizuri na uhakika kabisa Simba sisi ndo kikosi pale tunacho kizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kabisa kwa 100% Simba tutaenda nani kuibuka na ushindi mchezo huo wa kesho.
Bwana Nasolo, sasa wewe ndo Didier Gomes amekupa jukumu bwana wewe shabiki wa Simba, hem nipange kikosi hapa. Unaanza na nani kikosi cha kesho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam?
Pale naanza kwanza golini tamweka Aishi Salum Manula kama kawaida. Afu mbili mbili kule namweka Shomari Salum Kapombe. Afu tatu namweka kama kawaida mtoto ule anaitwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Afu pale nne nitamweka yule mzee Mandevu CJ Pascal Wawa. Tano namaliza na mwenyewe pale Onyango Joshua Cheng. Afu sita kama kawaida yule mkata umeme anaitwa Tadeo Lwanga kama kawaida. Afu kule na saba pembeni kule nitamweka mtu mmoja anaitwa Luis Jose Miquissone. Unaona? Nane nitamweka mtu anaitwa Mzamiru Yassin asaidiane pale kati pale kwa nani pamoja na Tadeo Lwanga. Lakini tisa kama kawaida namweka John Raphael Bocco. 10 ni Chama. Afu naniliu huko 11 nitaanza na Bernard Morrison.
Kikosi chako mtoto wasongea hapa hapa. Kwa hiyo Erasto Nyoni kesho nje mzee anasubiri kwenye kikosi chako wewe Didier Gomes de Rosa.
Nani Erasto Nyoni ni mchezaji mzuri, si kama mbaya. Lakini nani unaangalia na nature yenyewe. Kwa hiyo nani kwa kesho pale ningeona kama kwenye beki, kwa sababu Erasto Nyoni mara nyingi sana huwa anacheza kule beki au nani katikati pale saa nyingine sita. Sasa ukiangalia kule beki, yani naona kabisa kwa Uwawa na pamoja Uwawa pamoja na huyo Onyango wanatosha kabisa. Hapo pale kati naona kabisa Mzamiru Yassin na huyo nani Tadeo Lwanga ndio naona kabisa yani hao naona kabisa watakuwa vizuri.
Alibwali atuache.
Lali Bwala yule kwa viwanja kama hivi si mara si yani anakuwaga yani sisi mzuri sana kwa mechi nyingi sana. Yani Lali Bwala anakuwaga viwanja kama hivi yani hapana, kwa sababu ule ni soft touch yani kaka mwenyewe mnavyojua viwanja vile kama vile vya Dar es Salaam, Chamanzi vile ndo utamuona, lakini kiwanja chenyewe kama hivyo unavyoona mwenyewe hapo, mimi nitamweka Mzamiru Yassin kwa sababu yule Mzamiru Yassin nani ameshazoea viwanja kama hivi ndo hivi yani.
Azam anakufa ngapi kesho kwa unavyoona kwa kikosi chako ambacho ushakipanga anakufa ngapi?
Azam kesho mbili naona zinafika. Bila sasa yani mbili kabisa. Yani mbili kesho naona zinafika, Azam mbili zinafika.